Kuna namna kama JUX hajui kutumia vizuri huu upepo ambao ameupata huko nchini Nigeria. As you know, anaimbwa sana jina lake na amekuwa akipata support kutoka kwa familia ya mwanamke wake pamoja na mashabiki wa mama yake na mwanamke wake, pamoja na mashabiki pia wa mke wake ambaye ni Priscilla. So kuna namna inaonekana dhahiri shairi ajui kutumia upepo huu vizuri wa support anayoipata kutokea kwa mashemeji zake na mawifi zake huko nchini Nigeria. Umewahi kuwaza let's say hii nafasi angeipata msanii kama Diamond Platnumz ingekuwaje? Tarehe 17 ya mwezi huu huu, mwezi April mwaka 2025, inakwenda kufanyika harusi kubwa huko nchini Nigeria ambayo na imani itafunga baadhi ya mitaa pamoja na kuteka vichwa vya habari katika media mbalimbali huko nchini Nigeria. Cause inafanyikia huko nchini Nigeria. As you know, hapa Tanzania imekwisha fanyika ile Nika wedding. Nika ni ile harusi ya kidini, sio harusi kumradhi, kuna utofauti kati ya ndoa na harusi. So ile Nika wedding ilikuwa ni ndoa ya kidini. Kwa hiyo sasa hivi ni mke na mume, ila inayokwenda kufanyika tunaita ni reception. Harusi sasa ile rasmi inakwenda kufanyika, sherehe ya harusi ndio inakwenda kufanyika huko nchini Nigeria, kati ya Juma JUX pamoja na Priscilla. And up to now nadhani kama unapitia pitia huko kwenye mitandao ya kijamii umekwisha kutana na picha za hapa na pale, videos za hapa na pale za promotion ya harusi hiyo kati ya Priscilla pamoja na Juma JUX. Na mchango wa harusi hiyo, kama unataka kuhudhuria harusi hiyo, ni shilingi za Kitanzania kuanzia milioni 10 na kuendelea. Jamani, huko sio kuchanga 50,000 wala laki au 20,000. Mchango wa harusi unaanzia shilingi za Kitanzania milioni 10 kuendelea, kama wewe ni mbongo alafu unataka kwenda kuhudhuria harusi hiyo huko nchini Nigeria. Hapo unapata kuanzia transport, utaenda na kurudi hotel, pamoja na kuingia ukumbini kushuhudia harusi hiyo au sherehe hiyo ya harusi baina ya Priscilla pamoja na Juma JUX. Kwa nini pale mwanzo nimekuambia kwamba ni kama JUX hajui kutumia vizuri upepo huu wa mashemeji zake kumkubali sana huko Nigeria pamoja na mawifi zake? Anasapotiwa na familia yenye nguvu kutokea huko nchini Nigeria. Kwa wale ambao hawamfahamu, Priscilla anatokea familia ya mastaa na alikuwa star toka mdogo. Alikuwa akiwekwa kwenye movie mbalimbali toka akiwa binti mdogo kabisa, sio binti tena, mtoto mdogo kabisa. Mama yake Priscilla anaitwa Iyabo Ojo, ni mwigizaji maarufu sana kutokea huko nchini Nigeria. So ana fan base yake ambayo inamkubali na ana watu wake ambao wanamkubali na anampigia promo kweli kweli JUX kutokea katika pande hizo za huko Nigeria. Lakini JUX ni kama hajui kutoa let's say ngoma ambazo zitaliteka soko la muziki Nigeria, hajui kufanya promotion ya nguvu ili aliteke soko la muziki pia huko nchini Nigeria. Sasa hivi jina lake linaimbwa tu kwenye blogs mbalimbali na linaimbwa kwenye engo hiyo ya kumuoa mtoto wa mwigizaji huyo maarufu kutokea huko nchini Nigeria, Iyabo Ojo. Ulishawahi kuwaza nafasi hii angeipata rafiki yake ambaye ni Diamond Platnumz ingekuwaje? Unajua kitu ambacho nampenda Diamond ni kwamba anajua kufanya ngoma za aina tofauti tofauti. Diamond kuna ngoma alishawahi kuzifanya za Kinigeria kabisa. Unajua kuna baadhi ya watu wana fikra potofu au maybe ni kukosa ile exposure ya kujua Nigeria wanapenda aina gani ya muziki. Mfano Harmonize alimshauri JUX akamwambia kwamba anataka kumwandikia ngoma za Kiingereza ili ya hit Nigeria. Unajua Nigeria hawapendi ngoma za Kiingereza peke yake. Yaani sio kwamba eti ukiandika ngoma ya Kiingereza basi itapendwa Nigeria. Nigeria wana aina zao za muziki. Kama ulishawahi kuchunguza utakuwa unalijua hilo. Nigeria wanapenda muziki wa Afrobeat. Hata kama ni wa kubembeleza basi iwe ni Afrobeat ambayo ina R&B ndani yake. Ndio ngoma wanazozifanya kina Chike na watu wengine kadha wa kadha. Diamond Platnumz sina mashaka naye kwa sababu anaweza kufanya ngoma zinazoweza kuwakosha wa Nigeria. Mfano, EP yake ya First of All au 4, kulikuwa kuna ngoma ambazo zilisumbua sana huko nchini Nigeria, ngoma kama Melody ambayo alikuwa na Jay Wells, ukisikiliza unaona ni ya Nigeria kabisa, right? Ngoma kama Fine, nadhani wale watu ambao wamepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hiyo watakuwa na ungana na mimi kwenye hili ninalolizungumza. Ni ngoma ya Kinigeria kabisa, sio R&B, sio soul music, sio nini, ni ngoma ya Kinigeria kabisa, right? Kuna ngoma kama, kuna ile ambayo alimshirikisha Chike, right? Ile My Baby. Sipati picha kama kipindi hiki ndo Diamond angekuwa naoa mtoto wa Iyabo Ojo au Priscilla, alafu apate support kubwa kwa Nigeria kiasi hicho, alafu achie madude kama haya My Baby sijui nini. Nadhani mitaa yote ya Nigeria ingelikuwa yake. So Harmonize asidhani anaposema kwamba eti ukiandika tu ngoma ya Kiingereza basi ina hit Nigeria, sivyo. Sema kuna ngoma ambazo zinaweza zikapendwa Nigeria na umeimba Kiingereza. Mfano ngoma kama ya Harmonize ile Single Again ni amapiano ambayo asili yake ni South Africa, lakini ilipendwa Nigeria. So hapo ni mpaka uokoteze okoteze kidogo. Lakini kuna ngoma za wa Nigeria wao wenyewe ambazo wanazipenda kiasili. Mfano ndo kama hizo Melody, Somebody, Fine, My Baby, ile Neka kama unaikumbuka vizuri, ni ngoma yenye maadhi kabisa ya Kinigeria. So wa Nigeria sio kwamba wanapenda tu ngoma eti umeimba Kiingereza basi itapendwa, haiko hivyo. Kuna ngoma zao au aina zao za ngoma ambazo wanazipenda. Sasa JUX amepata nafasi lakini still anaimba ngoma ambazo I say maybe kidogo Lulu Femi kwa sababu Diamond pia alikuwepo, wakatengeneza maadhi fulani hivi ya Nigeria, that's why imependwa Nigeria kidogo. So JUX asipojiongeza nadhani ataendelea kuongelewa tu kwa mahusiano yake na Priscilla. Lakini huu ulikuwa wakati sahihi wa JUX kutumia nafasi hii adhimu kutangaza mziki wake pia na kuliteka soko la muziki nchini Nigeria. Asiishie tu kuongelewa kuwa kwenye mahusiano na Priscilla mtoto wa Iyabo Ojo. Au mnasemaje wakuu? Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.